Kuna mmoja kati ya mchambuzi maarufu kabisa anaitwa Lauzinho, ataelezea kwa upana kabisa kuelekea mchezo dhidi ya, tunaanza na Simba kwa sababu Simba ndo anacheza Jumamosi. Simba anaenda kukutana na Vipers. Kwa hii Simba tunavyoiona imetoka kucheza ligi kuu juzi kwa kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Azam FC. Wanaenda kukutana na mchezo wa makundi ya klabu bingwa, na tukiangalia Simba ameonekana yuko vizuri sana sasa hivi, sio ile Simba ambayo tunamjua. Na ukizingatia kuna maeneo mengi yana upungufu, mchambuzi ataelezea zaidi. Hii ni One Touch TV, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo na alama ya kengele ili kupata updating za habari zetu kwa kila siku. Lauzinho, Simba hii unavyoiona inaenda kukutana na Vipers Uganda siku ya Jumamosi, zimebakia siku kadhaa tu. Unamshauri vipi au unawashauri vipi makocha kuelekea mchezo huo ili waweze kupata angalau hata alama moja huko nchini Uganda, ikiwezekana hata tatu?
Ni kweli Simba wanakutana na Vipers. Ukiangalia katika mechi zake tatu ambazo walizocheza kabla ya huu mchezo ambao unaofuatia, ni mechi ambayo ameluzi mechi mbili na amedraw mechi moja. Bimaana kwamba amefungwa na Horoya, akarudi nyumbani, akaja akafungwa na Raja Casablanca, akacheza mchezo wa ligi kuu, amedraw na Azam FC na anaenda kufuatilia mchezo wa nne ambaye anacheza na nani? Vipers. Ukiangalia Vipers ni timu nzuri kwa sababu ni timu ambayo japo mashindano hayo ndo ni kama underdog wanaingia katika klabu bingwa, lakini tusiseme kwamba ni underdog kwa sababu mashindano huwa kila mmoja anataka pointi tatu na kila mmoja anataka kufanyaje? Kushinda. Na ukiangalia Vipers huwa ni wabaya sana wakiwa kwenye uwanja kwao, na tulicheki hapa nini mfano kwamba walikuja wakacheza katika siku ya wananchi na tuliona walicheza kandanda safi na mpira safi kipindi hata huu kocha ambao wa Simba Robertinho ndio alikuwa ni kocha wao, na walionyesha kiwango kikubwa. Na ukiangalia katika kwenye renki zile Uganda nao huwa ni wazuri sana, wanatusumbua sana sisi wa nini soka letu la Tanzania katika timu zao. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana. Simba anatakiwa kwamba akae attention na aangalie, kwa sababu ametoka kudraw mechi hii imemshusha sana morali. Kwa wanachotakiwa wao wakienda kule Uganda wacheze mpira sana wa nini wa mbinu, na anapopata chansi aweze kuzitumia. Na pia katika ule mfumo wao wa mpira wao ni slow sana. Sasa hivi mpira umebadilika, watu wengi wanacheza mpira wa kasi na watu wengi wanatumia nafasi wanazozipata. Ukiangalia mechi ambayo walioadhibiwa na Raja Casablanca ni mechi ambayo Simba walipoteza nafasi nyingi ambazo walipaswa wao wamwadhibu Raja Casablanca kabla wao hawaja kupata nini kile kipigo cha goli tatu. Kweli Raja alishtuka kaona mpinzani wangu kumbe na mudu yuko hivi, akaabidi afanyaje? Atumie zile nafasi ambazo alizozipata. Nafasi ya kwanza ile akafunga, nafasi zile mbili alizozipata za clear chances. Na Simba pale ndo walipofanyaje, waliposhindwa kufanyaje kuhimili ule mchezo. Kwa hiyo nadhani watakiwa wajifunze kitu kama hicho. Kwa ukiangalia kwa upande mwingine kule, ukiangalia Young Africa waliadhibiwa ndani ya dakika 15 kule mechi na US Monastir. Kile kitu unaona nini Nasreddine Nabi alikifanyia mazoezi sana, ndo akaweza kumudu ndani ya dakika 15 kumfunga TP Mazembe magoli mawili. Kwa hiyo Simba anatakiwa vitu vingine unaiga. Ndani ya dakika ngapi mimi nisake nipate goli ndani ya dakika ngapi. Kwa hiyo tunacheza na Vipers japo kwa viwango tunasema tunalandana na si kwamba ni wakubwa sana, lakini mpira nao mtu akiwa na kwake anakuwa na advantage, na sisi tushapoteza pointi tatu nyumbani. Kwa hiyo Simba anachotakiwa achange karata yake vizuri na aende kwa umakini sana huko Zanzibar, nini Uganda, anaweza akashinda nini game mechi hiyo.
Unamshauri vipi kocha Robertinho kwa upande wa kufanya substitution? Anaonekana akifanya substitution zake zinakuwa hazina impact sana, ni mara moja moja, anaonekana kama ni kocha ambaye anabahatisha. Kwa Robertinho anastahili kubaki Simba au tumpe muda kwanza?
Kubaki Simba kwa kocha ni kwamba kuna chukuliwa maamuzi na wachezaji. Sababu wachezaji wanapocheza vizuri wao wachezaji ndio wanapaswa wambakishe nini? Wambakishe kocha. Wachezaji wanapocheza vibaya kocha ataonekana ana maana. Hata kiletwa Pep Guardiola, kama timu inacheza vibaya atafukuzwa tu, hata kama CV zake ni kubwa. Kwa hiyo Na kitu kimoja, advantage moja ni kwamba Robertinho anafahamu sana Vipers. Ni timu ambayo ameifundisha na anajua sana mbinu zao kubwa. Japo timu sasa hivi na kocha mwingine, lakini kiasilimia nyingi wachezaji anawajua na kiasilimia nyingi udhaifu wa wachezaji wake anawajua. Kwa hiyo Robertinho anachotakiwa kufanya, anapopanga kikosi chake, anapopanga wachezaji wake, aangalie sana katika ile first 11 anayoipanga, aangalie wachezaji wa muhimu wa kuanza. Mfano nini, General Moses Phiri ni mchezaji ambaye ni mzuri, anakuofa vitu vingi, anapiga miguu yote. Kwa hiyo anachotakiwa Moses Phiri ni wa kuanza, kama ni Beleke unaanza, au akina Boko ni wa baadaye, wakiingia sabu kwamba watu washashinda goli mbili, wao wanaenda kuonyesha mashambulizi na wengine wanaweza nini kudefense. Lakini timu unaanza na watu ambao wako slow, pale unapofungwa ndio ukiingiza watu ambao wana kasi, ushachelewa, mtu anapaki basi, unakuta nini, mpira unaisha, unafungwa. Kama mechi ya Horoya ilikuwa hivyo hivyo, ni mechi ambayo ilikuwa anafaa kufanyaje kushinda. Ilichotokea kwamba wamechelewa, baada ya mbinu naye kushtuka, jamaa kapaki basi, mpira umeisha 1-0. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Robertinho awe makini katika uamuzi wake wa kupanga kikosi ili wapate matokeo, na ahesabu zile gepu tatu za dakika ndani ya dakika 45, zile dakika 15 15 tatu, awe na maamuzi sahihi yaweze kumfanikisha ndani ya kipindi cha kwanza. Akiingia kipindi cha pili yeye anatafuta magoli au analinda goli lake analolipata kipindi cha kwanza. Ndio sasa hivi mpira watu wanavyofanya.
Je, kwa Simba hii inaenda kucheza na Vipers, na ukizingatia Robertinho alivunja mkataba kule na akajiunga na Simba. Unafikiri unaweza ukamshauri nini tena Robertinho kuambia wachezaji wake wasiingie kwa kujiamini, wafanye kama ni timu mpya ambao wanaweza kukutana nacho, kwa sababu kitu ambacho tumeona walichopoteza dhidi ya mchezo wa Raja Casablanca ni kujiamini. Wamejiamini sana, wameshindwa kumheshimu mpinzani, ndio maana wakaweza kuadhibiwa. Je, unawashauri vipi?
Kama nilivyosema, Nasreddine Nabi anatakiwa aheshimu sana wapinzani wake, na pia katika squad yake awe ana nini, anakuwa makini, kwa sababu pia naweza nikapanga squad ambayo kwa mtazamo wangu nikaona kwake yeye itamfaa. Kwa pale goalkeeper aanze na Digo Diarra, alafu pale nyuma aanze na Mamadou Doumbia, aanze na nani huyu Bakari Nondo Mwamnyeto, aanze na Dickson Job, awe na beki tatu. Umeelewa? Mimi naona aanze na zile beki tatu, alafu huku aanze na nini na Juma Shabani. Juma Shabani, alafu kwa upande pale katikati aanze na Mudathiri haya na Khalid Aucho, then kwenye pembeni kule aanze na Kenneth Musonda. Alafu kule kulia aanze na Jesus Moloko Ducapel, na pale namba ya katikati pale amuongezee nani chini pale, amuongezee Yannick Bangala, alafu na amuongezee na Stephane Aziz Ki. Nadhani hicho kikosi kitakuwa ni kizuri sana kwa hiyo mechi na nani na Bamako, na imani wakichanga karata zao nzuri wataondoka na ushindi mzuri sana.
Vipi kuhusu beki wao Mama Doumbia?
Mamadou Doumbia ni beki ambaye anafahamu mechi ya kule, nini ligi za kule, ni kwa sababu ni beki ambaye katoka ligi za kule kule, amecheza sana ligi za kule, ushanifahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu sana Bamako. Kwa hiyo kwa upande namna moja au nyingine itawasaidia sana, na pia kuna kitu pia atakiongezea kwa wenzake kwamba bana tufesi hivi tufesi hivi, kwa sababu ni timu ambayo inacheza mfumo huu na huu na huu. Pia yeye ataongeza kitu ndani ya nini, ndani ya squad, na pia kwa sababu ni mrefu pia atasaidia ile mipira ambayo inapigwa kona, akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi imechukua muda sana mpaka waje kumwamini Mama Doumbia kumweka katika kikosi cha kwanza?
Kwa maelezo ya Nabi mwenyewe, alimwangalia kwa sababu alimuona kwanza kidogo weight yake ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo alimpa program wa kupunguza uzito na kumweka fiti zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha dogo. Lazima mwalimu kwa kasi, kwa sababu kila timu ina program tofauti na ina mfumo tofauti na kasi. Kwa hiyo ili aendane na kasi ya Nabi, Lazima akampa programu ile ingie kwenye mfumo wake na kasi yake ile aweze kumtumia, kwa sababu unaweza ukatoka timu ambayo haina mifumo ya kasi na wewe mwenyewe uchezaji wako uko tofauti na timu unayokuja. Kwa hiyo kwa mwalimu ambaye anayefahamu lazima amweke program maalum ili anapoji satisfied kwamba kujiridhisha kwamba huyu ame satisfied katika haya programu yangu, ndo pale anakuwa nini anamtumia katika hiyo mechi. Kwa hiyo kunaonekana.